Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi mwandamizi Wankyo Nyegesi anaelezea zaidi.
Leo majira kati ya saa 4 mpaka saa 5 asubuhi tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu, majira ya saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, katika nyumba ambayo bado haijakamilika ujenzi wake maarufu kama Pagale, ambao kulihifadhiwa vyuma scrapers, vyuma chakavu scrapers, mali ya Rajabu Ali Nyangare miaka 50. Huyu alifika mnunuzi mmoja Bwana Mbaraka Ali Koromero miaka 37, Mwamatumbi, huyu mkazi wa Msangani, mfanyabiashara wa vyuma chakavu, wakati akifanya sorting ili apate bidhaa ya kununua, alivigusa vyuma vidhaniwazo kuwa ni mabomu ambavyo vilikuwa vimehifadhiwa katika hicho rundo la vyuma chakavu. Chuma hicho kililipuka na kusababisha majeruhi na hatimaye kifo kwa Bwana Mbaraka Ali Koromero miaka 37, Mmatumbi, mkazi wa Msangani, mfanyabiashara wa vyuma chakavu, mnunuzi huyu.
Azam TV ilifika hospitali ya Tumbi na kuzungumza na mmoja kati ya majeruhi. Hapa anasema:
Tumechukua vile vyuma, sasa kuna chuma akakitoa kwenye kiroba. Nikimradi sasa kule kwenye chuma kiroba kwa naangalia kama ile ni shaba au chuma cha kawaida. Kwenye kutoa ile kama shaba kule kwa kile chuma cha kawaida, kwa ndani kulikuwa kuna chuma kingine kama cha pampu. Sasa alitaka kukitoa kile, kukipiga tu kile, kumbe ile ilikuwa ni bomu kalipuka.
Hata hivyo, sikuishia hapo, nilielekea hadi katika kijiji jirani na Msangani. Lengo ni kujionea hali halisi na kufanya mahojiano na mmoja kati ya wakazi wa eneo hilo.
Tukio hili kwa kweli limesikitisha sana sisi, limetupa huzuni sana kwa sababu ni tukio ambalo hatukutegemea. Hatukutegemea kwamba litatokea, lakini imekuwa ni shauri ya watoto ambao wao wanahangaika kutafuta mazingira ambayo wanapita huku na huku kwa tamaa kujitafutia pesa, lakini matokeo yake imetokezea msiba.